Tunasema baadhi ya maneno najua tukiyazungumza yanaleta uchokozi fulani hivi katika mijadala. Siku hizi elimu za siku hizi ni mijadala mijadala. Lakini mimi siogopi sana. Sipendi tu kulumbana, napenda kufundisha. Ukiendekeza malumbano, mwisho unatoka kwenye ile mada ya kufundisha, inakuwa kazi yako radi kujibu, ile radi kule Umwesa kule Ngurumo, inakuwa kazi yenu kujibizana. Ukitizama katika suratu Maryam kuhusu Bibi Maryam mwenyewe, kasema Mwenyezi Mungu, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabathat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mwenyezi Mungu kamtumia malaika Bibi Maryam na kasema naye Bibi Maryam. Je, Bibi Maryam alikuwa nabii? Kwa kauli inayokubaliwa na Waislamu wote, ukiondoa wale wanaotaka kuleta maneno mapya, Bibi Maryam hakuwa nabii, lakini sikapelekewa malaika mjumbe na sikampelekea wahi. Tunarudi kule kule, kupata wahi hakuna lazima awe nabii. Ndio maana wengine katika kuzimua zimua tu wasema ilikuwa ilhamu, wanaita hivi. Kwani Bibi Maryam kwenye sura tu Al Imran akuambiwa idh qalatil malaikatu ya Maryamu, malaika waliposema ewe Maryam, sio kasemeshwa na malaika? Kawatuma nani wale malaika? Wamejituma wenyewe. Na kule mamake Nabii Musa nimekwambieni